Watu wa Central wasikudanganye kwamba wanataka kukupa kiti. Wengine wanataka kukupa ile kiti ya kukaa kwa jikoni, sio kiti ya State House. This time round tuko na William Ruto, wapende wasipende, hapo ndio tuko. Najua wanapiga mahesabu na age ya Raila Amolo Odinga, ati huyu mzee tukimpa uongozi ati hata hapa hata maliza, alafu tutachukua hiyo. Mahesabu tulijua kitambo sana. Wakati Raila alikuwa na nguvu, mbona hawakumpa UONGOZI? Saa hii hata hii UONGOZI sisi hatutaki. Tunajua kuingia kwa serikali. People from Luo, serikali yeyote ikitengenezwa Kenya hii lazima tutaingia, na tuko na mbinu nyingi. Tukishafunga tu Nairobi tunaingia kwa serikali. Kwa hivyo hatuhitaji hata hao watu wa Central. Kwa hivyo this time round watupatie nafasi kwamba tuko na William Ruto up to 2027, 2032 ndio tutamalizana.
Na Raila mwenyewe akisema yuko kwa takadebe.
Raila hawezi sema hiyo, maanake anajua mahesabu yenye napigwa hapa. Raila ni engineer, na wakati Raila anasema kwamba yuko na William Ruto,
Kwa swali, nitaruhusu swali moja, no information.
Mheshimiwa on the floor anasema kuwa Raila Odinga yeye ataingia kwa serikali, hata serikali yote ile ataingia, lakini tunavyojua na Raila Odinga anaingia kwa serikali kupitia maandamano, na saa hii kulingana na kauli za wana ODM wanasema hawataki maandamano tena. Sasa Raila Odinga ataingia vipi kwa serikali nino zijazo kama kutakuwa afanyi maandamano?
Nafikiri huyu ndugu yangu saa zingine akili yake inapotea. ODM ndio Raila ni ODM na ODM ni Raila.
Jibu swali. Jibu swali.
Sasa wewe watu ODM gani wanasema Raila ni ODM, ODM ni Raila? Sasa watu wa ODM gani wanasema? Hata wewe Sifuna jaribu kuongea vibaya juu ODM, aone vile atapigwa teke haraka sana.
Amesema jibu swali.
ODM ni Raila, na hiyo ndio tunajua, na hiyo ndio hata uende wapi, ODM ni Raila.
Jibu swali. Sasa jibu swali tena.
Kwa hivyo mimi nimekujibu kwamba hakuna mtu mwenye anaweza kuongea juu ya ODM bila kuconsult na Raila Amolo Odinga. Mimi jambo la pili ninasema kwamba walimu kama wanasema kwamba pesa haijaingia, nafikiri viongozi wa walimu wanazembea kazini mwao. Uweze kudanganywa kila siku kila siku, unafanya the same thing, the same style, alafu unadanganywa tena unarudi hapa hapa. Maanisha kwamba viongozi wao lazima wako na hitilafu fulani, wako na ujinga fulani, na pengine wao wanapewa mlangula ndio wanaingia katika hizo maktaba.
Summarize.
Hakuna vile wewe leo hii serikali imekudanganya, kesho serikali imekudanganya, kesho kutwa serikali imekudanganya, bado unaendelea kukaa nao chini. Hiyo ni urongo hiyo. Kwa hivyo walimu wafuate wale viongozi wao, waulize maswali. Je, kabla hamjaingia kwa maktaba
Bape. One your seat, one more seat.
nini huwa inaendelea kwa jikoni?
Warm your seat.
Nimemaliza.
Mimi nataka kusema hivi, mambo ya ODM na Jubilee ilianza mbali sana, si sahihi. Na kwa jamii ya Mount Kenya, solution yenye wamebaki nayo ni Ruto atolewe uongozini. Mwenye anatamani zaidi Ruto atoke uongozini ni watu wa Mount Kenya, na hawataki kubahatisha, hawataki kuchukua candidate mwenye wakienda nayo kwa debe atawaangusha. Wanataka swapping. Na mimi nakuhakikishia, hata ukiona Raila ni mzee, lakini ukimtajia mambo ya rais akili yake hugeuka. Akili ya huyo mzee inageuka kwa sababu hiyo ndiyo ndoto yake kuu. Na ndoto ya ODM ni kuform government, si kusupport watu.
Kweli.
Kusupport watu ni by the way tu, kwa sababu hakuna cha kufanya.
Sasa ndio umeongea sasa.
Sasa mimi nakwambia watu wa ODM, kama hii meli imeng'oa nanga na kitu itaokoa ODM, kwa sababu ODM imekufa tayari, is a dead body. Kitu itaokoa ni if Raila akisimama, ndio watu wanaweza ona huruma chama ya ODM wapigiwe. Na mimi nawaambia kuna watu wengine their only solution ni Raila Amolo Odinga kae kwa debe. Wanajua very well without Raila Amolo Odinga wananchi hawatapiga kura. They know very well na wana celebrate.
Na hiyo ndio itaokoa watu wengine na Wakenya wengine, kwa sababu watu wengi wanga wanashika koti ya baba, koti ya mzee. Koti imezeeka lakini inashikwa. Koti imezeeka lakini inashikwa hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ndio chanzo yao ya kuingia kwa ubunge na hizo viti zingine.
Summarize.
Bwana, sijamaliza hata dakika 2. Sasa narudi hapa upande wa education. Bursary ama CDF ilianzwa kitambo sana, na each and every MP alipewa priority ya kujenga kwao. Sasa swali inakuja hivi, kama Tharaka Nithi it is just a constituency, si ni constituency, na walikuwa na wabunge. Hawa wabunge kuanzia mambo ya CDF iletwe mpaka leo walikuwa wanafanya nini na hizi pesa? Kwa sababu kazi kuu sana mtaani na hii pesa ni kujenga mashule na kuhakikisha watoto wamesoma. Ni aibu kubwa kama kwa wakina deputy president ati shule 40 ni za udongo na watu hawana madawati, wengine wanasoma chini ya miti. Wenye walitangulia, Francis Muthaura alikuwa ni Mmeru, kwa nini hakujenga huko? Na wakati wa Kibaki, Francis Muthaura alikuwa ni so powerful sana Kenya hii, kwa nini hakujenga? Bibi ya Kibaki ni kama ni Mmeru pia, ama nasema uongo? Kwani hao watu walikuwa wajui watu wa Tharaka Nithi wanataka maendeleo? Hii ni aibu kubwa sana, na mimi nasema hivi, wale wabunge kutoka ile eneo wafanyiwe auditing, ijulikane hii pesa ya Constituency Development Fund walikuwa wanafanya nayo nini, kwa sababu haiwezekani in one constituency ati mashule 40 ati ni za udongo in one constituency. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hawa watu walikula pesa ya serikali bila kutumikia wananchi. Mimi nimemaliza na hiyo.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi. Majina Chaka, mimi ni yule nikaongea kama serikali mtetezi sugu Aisha Jumwa. Mr. Speaker, naenda mbio mbio sababu dakika zituruhusu. Ya kwanza ile mada kuhusu baba anaahidiwa kuingia katika ikulu tena ama apate uongozi. Baba mambo yake yalikwisha, hapa sio Cameroon. Cameroon ndio unaweza kuongoza kama ni miaka ni 100 na zaidi. Hapa ni Kenya, hapa ni mambo digital. Baba hata nikimkuta na bibi ndani ya nyumba, namwambia bibi, endelee, nitakuja kesho, najua hatafanya chochote. Kwa hivyo mimi sina shida na hiyo, anadanganywa baba. Mr. Speaker, narudi kwa jamii ambayo ni ya Wakamba, ambayo inarudi kwa serikali. Mr. Speaker, mimi nataka tuongee ukweli, na kwa sababu ya muda tena mbio mbio, ya kwamba nilisema na narejelea, kuna jamii tatu ama kabila tatu hatuwezi kupata urais. Ya kwanza tulisema Wajaluo, kiburi, kila mtu ni injinia hata kama anachomelea, hatuwezi kupata urais kwa sababu ya kiburi.
What is it, Mheshimiwa? I have said one question. One only.
Bwana Chaka, tuache mambo ya kabila. We Luos, we are the people sometimes, I don't want to say because utasema ni kiburi. One of the first person to go to Lancaster House Conference in 1952 to draft the constitution, which Raila Amolo Odinga changed by 2011.
Hiyo lugha gani? Mnaki sijapata kitu hapo bosi.
So what is he saying?
Hebu ngoja, engineer.
Yes.
Hebu ongea lugha ambayo tuna. Unajua mimi sielewi umesemaje.
Ndio, Chaka hawezi akaelewa.
Umeongea Kijaluo ama Kizungu?
Ni Kizungu.
Basi nenda vizuri mimi nipate.
I'm trying to tell this person a very simple thing. The inauguration of this country, Tom Mboya was the first person to go to Lancaster House Conference in 1952 to draft this constitution, which guided Kenya to independence, and he went back in Lancaster House Conference in 1957.
Chaka, Chaka, are you getting? Are you understanding?
Let me just finish. And he went back to Lancaster House Conference in 1957, whereby he amended the constitution, which led Kenya to independence in 1963. And he was there when Kenya became republic in 1964.
Thank you, thank you.
So why you say that we can't be the we are the president of this nation, not you guys.
Thank you. Thank you. Chaka.
Mr. Speaker, Mr.
Chaka, fanya hivi.
Speaker, nimepata ufahamu.
Usiumie kichwa sana, nenda direct tu kwa ile ulikuwa uzungumza.
Ninajua tu alisema kwenda Lancaster kule kutoati kutafuta katiba, si ikulu ya Nairobi, si katiba hiyo.
Oh. Oh. Oh.
Katiba litafuta Tom Mboya Yeye ni historia, na hata sasa hatujasikia yeye alikuwa nani tumboni, tusikia tu yeye alienda kule akaenda na ufasaha zaidi, lakini ufasaha wa kule haukumfanya kuongoza Kenya. Kwa hivyo nimesema haya mambo ya kufanya kana kwamba wanajiinua hao ndio walifanya Kenya inuke, hamwezi pata urais, hamwezi.
Karani, what is it? I have said one question.
Endelea bwana, endelea.
Mr. Speaker, mimi wacha niendelee kwa sababu Karanga
Hakuwepo siku nyingi, mpe.
Unajua Mr. Speaker, Mr. Chaka ana shida moja. Wajua shida ya kwamba ya Chaka ni kwamba Wajaluo wamesoma, na wakati Wajaluo wanasoma yeye alikuwa anapanda nazi. Wajua hiyo sio shida yetu. Sisi tuli sacrifice time yetu vizuri. Sasa wewe utuchukie ufanye nini? Wewe uliharibu time yako. Utachukia Wajaluo every time.
Thank you.
Ukikaa hapa. Lakini hautatoa ile elimu kwao.
Thank you. I want to give just warning. Unapochangia kindly usiingilie masuala ya jamii. Kindly. Naomba utupe mtiririko wa points zako pertaining na the motion vile aliraise. Kindly. Tafadhali. Mambo ya huyu wa kusoma kabila hii ilikuwa na hiyo staki hapa. Hiyo lugha za kabila staki. Proceed, you have 2 minutes.
Mr. Speaker, alileta mada alisema kama anaenda kwa serikali.
Stop that. I have given directions.
Ah, sawa. Lakini pia nitaka kupata ufasaha kwao kwamba kuvaa suti sio kusoma, Mr. Speaker. Unaweza kuwa umevaa suti lakini ustadi eti. Wengine wanabeba na madhabahu zao. Mr. Speaker, sisi
Does it mean that Chaka pia mimi sikusoma ama?
Mr. Speaker, siongee kuhusu wewe boss.
Maanake pia mimi I am
Mimi najua wewe ni mfano. Ninasema watu ambao wanaenda kushukisha mahindi na suti, wanaenda kujenga na suti, wanadanganya watu kwamba ni mainjinia. Hii ndio kitu inafanya waseme wamesoma. Unajua sisi Wagiriama hata kama ni Mjaluo ana viatu anaitwa Mgiriama na tumekubali. Lakini hawa na masuti, lakini wengine hawa ni mainjinia tu, injinia. Kila mtu ni injinia, alitoka Kisumu, alitoka Nyando, wapi ni injinia. Na hayo ndio maswali tunajiuliza. Mr. Speaker, siingilii jamii, lakini nataka tujue ule ukweli. Mr. Speaker, sisi jamii tunasema ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni ya kusema na kutenda. Mr. Speaker, kama kuna mtu ameinua vijana na Wakenya waliokuwa ni walalahoi, si rahisi rais kuahidi mtu milioni 1, watu zaidi ya 40 kwa siku moja, kwa dakika 3, dakika 90 ambazo watu wamecheza mchezo, awageuze kwa milionea wote. Haijatendeka, ni historia na inafanywa na watu ambao waliitwa na Kristo, watu ambao wanajali wa Kenya, watu wenye utu, watu ambao wako tayari kuwahudumia wa Kenya, si wengine, ni mtu anaitwa William Samoei Ruto, 10 bila break.
Thank you.
Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi Mr. Speaker, ya kwamba mengi tuongee. Kalonzo alikuweko, jamii bado inahangaika. Sasa wataja jamii gani? Mimi najua natoka wapi. Wamunyoro ameacha jamii yake na si hata Tharaka watu wamejaa kwa udongo. Lakini usisahau pia Odinga, hao ndio walifanya walitafuta ile tulipata ile kujitawala inaitwa independent. Hao ndio walikuwa wa kwanza. Kenyatta akaingia jela akasema namngojea Kenyatta atoke. Na mimi na ushuhuda pamoja na kusema na mainjinia, kuna watu kule Nyando wanateseka, wanaliwa na funza, wanatembea kwa matope, wanalala vichochoroni, na hao ndio walipata uhuru wa kwanza huko, walipata mamlaka ya kwanza. Sisi Wagiriama tunasema Joho anatutosha. Asante sana.
Haya.